Yes, mtazamaji wa HabariKwanza, habari ambayo imetufikia kwenye meza yetu muda huu sio habari njema kwa wale wapenzi walaji wa nyama za ng'ombe na nguruwe, kwa maana tunaarifiwa kuwa serikali imeteketeza shehena ya nyama za ng'ombe na nguruwe ambazo zilikuwa na viambata vya sumu na zilizokwisha muda wa matumizi na hivyo kutokufaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa zimekamatwa zikiuzwa katika maduka makubwa licha ya kutofaa kwa matumizi ya binadamu, huku zikiwa zimeingia nchini bila vibali, kulipiwa ushuru wa serikali na wala kuhakikiwa ubora wake. Sasa waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina, wakati akishuhudia uteketezaji wa nyama hizo Njiro jijini Arusha, alisema kukamatwa kwa bidhaa hizo ni sehemu ya matokeo ya operation Nzagamba. Sasa aidha, Waziri Mpina alitoa onyo kali kwa wafanyabiashara kutambua kuwa serikali iko macho wakati wote na imejipanga kudhibiti uhalifu huo na hawatapata tena nafasi ya kuingiza bidhaa hizo nchini bila kukamatwa. Yes, hizo habari ambazo tumekuletea muda huu hapa kwamba kuna shehena takriban tani 8 za nyama ya ng'ombe na nguruwe zimeteketezwa kule mkoani Arusha ambako zimepatikana kufuatia operation Nzagamba ambayo imeweza kubaini hivyo. Kwa wewe mtazamaji wa HabariKwanza, unadhani nini hasa kinapelekea mpaka hatua ya nyama ambazo ziko chini ya viwango, nyama ambazo zina sumu, nyama ambazo zimekwisha muda wake kuingia nchini bila kulipiwa ushuru, bila kuwa na vibali vyovyote? Ni wapi ambako tunakosea kama taifa? Inawezekana vipi nyama kutoka nje ya nchi inaingia nchini Tanzania mpaka kufika kwenye maduka na tayari kwa ajili ya kuuzwa? Jambo hili linawezekana vipi? Fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia tujaribu kuangalia suluhu ya haya yote. Nini hasa tunapasa kufanya kama taifa, kama nchi? Nini hasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba haya majanga au haya matatizo ya vyakula kutoka nje kuingia nchini bila vibali yanakwisha? Fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado haujasubscribe, nikusihi sana kufanya hivyo sasa hivi, kwa maana utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata habari na video zetu kila ambapo zinatufikia. Lakini pia ni kupongeza wewe Mtanzania kwa sababu bado tupo kwenye ushindi wa Taifa Stars. Yes, chao chao.